No, dem ako 23 years, eh?
Ako 23 years. Ako na an 8-year-old son.
Ah.
Yes. Nilikuwa girls school na tulikuwa tunapiga huko nyuma.
Wait, high school?
Yes.
High school mnapigwa?
High school.
Mimi hata naongelea primary. High school.
High school. Liam amesema you mind your business.
Mind your own business. Kwanza kuna siku nilikuwa hapo Nyayo kwa footbridge. Bogi akasema lazima tuende tuck shop tuone kama huyu ni kijana ama msichana.
Habari zenu.
Mzuri. Habari zenyu.
Habari zenu.
Habari zenyu.
We good.
Habari zenyu tena.
Hey, mwaka inaenda kuisha jamani.
Hivyo tu, imagine.
Guy, 2023 inaisha tu hivyo. Like what? Anyway, we have guests.
Yeah.
Kuna ule guest alikuwa last episode. We already mnamjua.
Mnamjua.
Acha tuanze on my left.
Yeah.
Atuambie ni nani, anafanyanga nini?
So mi naitwa Liam Kimathi Kinegeni. You'll find me pale KU, Ruiru Campus. I do theater and film studies. Yeah.
Nice.
Pleasure. And kama kawaida, Soni Gicheru.
Sugar, spice and everything nice.
Ah, we.
Hi guys, my name is Marlene Atieno. The one and only.
The one and only. Yes, sorry.
Habari zenyu.
Habari zenyu tena.
Habari zenyu tena. Kama kawaida. Mai kama MK. Nimerudi tena kwa show.
Tunafanyanga nini?
I do imports on motor vehicles and sell them locally. So ni DM, wacha kutembea mguu. Kama kuku.
Usinyeshewe. Usinyeshewe kwanza.
Na hii mvua.
Hii msimu ni hii msimu ama huu msimu?
Huu msimu.
Eh, jamani.
You need a bit.
I swear. Si ndio? Nunua
Kiswahili best.
At least aka kademio, ka new
Vitz hata.
I know.
shape.
Usinyeshewe.
Something portable.
Usikubali kunyeshewa.
Kuna kahasla.
Kuna Oh, so guys, nataka niwasome kitu hapa. Hi, so I'm 23 years old, turning 24 in 3 months. I have a kid who is now turning 8 years old. I got him when I was so young, though my baby daddy has never showed any interest in our son. Actually, he has never met him, so I want advice since... Actually, he has never met him, so I want advice since then. I have had so many failed relationships. So there is this guy I met when I was working as a waitress in a certain hotel in town around 2021. The guy used to work as a steward. Steward ni nini? Ni nani?
Waiter. Tutamwita tu waiter.
Ni waiter.
Ni waiter.
Oh.
Mbona mwite steward?
Mtumwa.
Okay. And I think he is being paid only 11K a month. So luckily, I got a new job and left.
So that's
Though we have been in contact since. English sana. Okay. Though we have been in contact since then, hey, jamani. So the guy wanted me, but pande yangu, I felt like he was not my type. As in hana vibe, he's a shamba boy. Sorry to say that, but that's what I felt. So I just had to pretend that I also wanted him. But deep down, I have zero feelings for him. And I even, hey, English. And I even felt bad for that. He has been supporting me financially with the little that he has. So have just been using him for money. In short, so last year nikamdanganya ati I wanted to move in with him and told him not to pay his rent and that he should give me all the money so that I can pay my rent, so that he can come to my place tuanze kukaa hapo.
Start living together.
The guy did as I told him, only for him to come na nikajifungia kwa nyumba and never opened the door for him. Alisimama hapo kwa mlango for about 4 hours na ilikuwa usiku woi. Akaenda tu and I blocked him. Hata sikujua where he went juu kwake I told
Told him to
atoe kila kitu apeleke kwa his brother.
So amemwambia atoke kwake, waende waishi pamoja, alafu ndio kwenda anakataa kumfungulia.
Yeah.
Akumfungulia akakaa nje 4 hours.
4 hours usiku.
Huyo dem ni terrorist. Terrorist.
What?
Aki, she's giving mental health
She's doing vandalism.
I swear. What the hell?
That is so inhumane.
Haya, sikieni, haijaisha.
Damn.
So I got another guy who was now my type. Tukaanza kudate. That was now January this year. And again, this guy was also jobless. So most of the time, mi ndio ningeingia kwa mfuko yangu for us to eat.
Damn.
I know.
Karma.
So he was living around my place.
So most of the time hangekuja kwangu, just kwake, hata gas hakuna we. Acha nilie kwanza. To a point I had to unblock the other mshamba guy and nikamrudisha box.
Wow.
Women.
Women.
Nikamrudisha box. Iko wapi? Sorry, sorry, sorry guys. But I didn't tell him I have a man, so akaanza tena kunitumia pesa hizo tu ndogo ndogo, so zilikuwa zinanisaidia sana. So boyfriend akaniambia ati why don't we move in, ndo tuache kulipa nyumba mbili wali tunakaa tu moja. Mimi huyo nikabeba vitu hadi kwake, kila kitu ya kwangu. Life si ikaanza tu vizuri we. After one month madharau ikaanza. Let me not go into the details, sitaki ikuwe refu though you understand madharau ya mwanaume kama akutaki. Sa life ikaanza kwa hard mpaka saa natamani nirudi kukaa peke yangu. You can imagine madharau na mimi ndio kila kitu kwa hiyo nyumba 80% again. Nikarudi kwa ule mshamba and told him that now I was serious and wanted now to move in with him, but this time round mi ndio niende kwake.
Hey, hey.
Remember hii time yote we have just been talking over the phone, nikimdanganya niko ushago, kumbe nimeoleka kwa the love of my life. And now this guy sent me around 4500 ati niende Nairobi mimi na my son. Oh, alikuwa na mtoto.
Shit.
Imagine hiyo time yote ako na mtoto.
Yeah, ako na mtoto.
8 years old.
Na anaishi kwa mwingine.
No, dem ako 23 years, eh?
Ako 23 years, ako na an 8-year old son.
Ah.
Yes.
Kwanza huo mwenye alimpea ball anafaa ashikwe. 23 minus 8?
No, hafai kushikwa.
23 minus 8?
Yeye ndo aliendea mimba kwake first of all.
15.
Hapana.
Ah, but still
It was 15.
Yes, in as much as ilikuwa 15, she knows what she did.
15.
There is something that we call conscience.
Yeah.
Okay? And every mistake that we make in life zinakwanga guided na our conscience.
Let me tell you, I want to disagree with you because at 15, you're naive, unadanganywa hivi,
You just want to explore.
Wait, kwa hivyo alimpea ball
hivi, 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 hivi. Akiwa
Akiwa 15 years.
Akiwa 15, alafu anasema huyo baby daddy hajawahi ona mtoto
15, wanafaa ashikwe, anafaa apelekwe Kamiti.
ajaiona mtoto?
wake, hawajai meet.
Oh no.
Hana hata interest.
But me, I think it's her fault at the same time 'cause she's 15,
Yeah, maybe.
She was 15,
anapata ball.
Oh, yeah, she was 15.
yeah.
She had the opportunity ya kwenda kureport or aambie authorities zenye ziko available.
Ama hata wazazi maybe.
Yeah, hata wazazi like wangepata huyo baby daddy.
Ama anaweza kuwa report maybe OCS akapachotewa, you never know. Kesi iendi
Story kaisha hivyo.
Gosh.
mbali na hiyo story ikaisha.
Yeah, but it happens like
Yeah.
It happens. I have a friend. Huyo beshte yangu tumesoma na yeye since primary, but venye alifika form 4 akapatia demu ako form 2 ball.
Ooh.
Wow.
So what happened, kesi ilikuwa kubwa, alikuwa too lucky, he was only 17 years old. Dem alikuwa 14. So venye walienda kwa OCS, boys alichotea OCS
So wote walikuwa minors.
Sasa 40 ngwizis.
40 ngwizi. Na hiyo story,
Hey!
Ukweli.
yeah, na hiyo story ikaishia hivyo, na huyo dem akarudishwa kwao, akatoroka akarudi kwa huyo chali.
lakini mbona mtoto wa 14 years? Ah,
Ah.
Una get?
guy.
Na wakapata katoto anaitwa, yeah, katoto kasupu sana kanaitwa Chloe.
Again? Oh.
But after maybe some time, juu unajua wale watu hawaja grow, kuna exposures, kuna watu wanataka kuexplore. Chali ndo huyo akasukuma boy, akasukuma dem, akasukuma dem, dem akamistreatiwa, akafly out Dubai.
Hey, nice.
Yeah. So ina happening, these things happen. Teenage pregnancies ziko kwa society. Sawa, na that's why nasema vitu zingine zinakuanga guided na conscience yako. Anaweza kuwa huyu dem kwake nyumbani ama kwao nyumbani venye anatreatiwa, ataenda kuseek a certain attention somewhere.
Yeah.
Aende adanganywe, adanganywe and then it happen.
Ni hivyo.
Unajua madem, mi nasemanga madem hu grow haraka. Dem ako 14, 13 hata anaweza shika ball. Na hiyo story ishia hapo.
Ukweli.
Another thing I wanted to comment, if the baby daddy has never shown any interest to maybe meet the daughter or the son, mi advice naweza ambia huyo dem, we lea mtoto wako peke yako,
The son. So, juu utadu.
Lakini huo dem
sahau kuhusu baby daddy wako.
Itakuwa.
Okay?
anafanyia aje huyu chali?
I know.
I know.
Guy.
Hata sijamaliza by the way.
Mbona umfungie mlango 4
Acha
Oh my
hours?
niwamalizie.
goodness.
Maliza hiyo story.
Alitumiwa 4500 aende Nairobi yeye na mtoto wake.
Ti Nairobi na anaishi ako ushago.
Na ako pande gani ya ushago?
Ako ushago.
Si anaishi na ule boy mwingine.
Si alidanganya.
Sasa allegedly ako wapi?
Si ako kwa the
Ako kwa the love of
Allegedly.
love of her life.
her life. So, again, I use this money kuhama kutoka kwa huyu the love of my life, nikaenda nikarent kwangu
Mm-hmm.
Ah.
na 4500. Okay. Mshamba bado hatujaonana na namdanganya tu I'm at a friend's house, nitaenda kwake tu. That's now Around June, English. Around June hapo, I never went. Though this time I didn't block him. So tukakua tu tunaongea kwa phone, and not forgetting for those 2 years, he has never even kissed me or touched me. And now again, late last month, I lost my job and told him, and he paid for my rent. My rent ni 6K and his is 3,500. So you can imagine out of 11K, amebaki na nini. And now that I was jobless, I now told him that he should come to my place tukae na yeye ndo at least he should be
Damn.
Provide food.
paying that house before I get another job.
Famfungie nyumba tena.
And this time I was serious about it, not for love, but Jew, I don't know how I will be able to be paying that house without a job.
Survive.
So si nika decide, let me go at his place for the first time for those 2 years, ndio nimsaidie kupack some of his stuff tukuje home. And niangalie some of his households zenye ako nazo na mimi sina, tukuje nazo niongeze kwangu. And the rest tupeane kwa maremare.
Mbona wapeane?
I know. And let me tell you, I was disappointed and cried because your guilt, this guy, he is living like a chokora. Oh, he has nothing, totally nothing. And I'm like, you have been working for 2 years na hujanunua hata kikombe kwa nyumba, only for him to tell me ati most of his money ye hunipea, trying to prove his love for me.
Damn. Tumianga.
Oh, hana hata savings, hata bob. So I need your advice, please.
Shit.
Should I take him in ama he is too irresponsible?
Oh, I've seen that story. Mbona amwite irresponsible?
Irresponsible?
But the question I have
Irresponsible?
Oh my God, you should see the place.
ni mbona watoke kwa nyumba ya 3500 waende kwa ya
Nakaje. Damn, kamattress please.
Kwa
Ya
6000?
6,000.
6,000.
But ukiona, hey,
The girl is not bright.
But still, that girl,
Guy.
ona,
next after Satan,
fear women.
fear women.
Guy.
Because this one, hey, huyu akona
This is.
Aki Simpson anakapitia.
a special place yake ya hell ya kuchomeka.
Lakini pia huu mwanaume
No, I wouldn't blame that man. If you've been working for 2 years, earning a salary of 11 G's, you have a house you're paying 4K or 3,000.
11, yeah.
You have another girl or maybe a fiancé or a girlfriend, you're paying for her house. Now maybe kuna vitu haja mention, basic necessities like food.
Because
Unaelewa, emergencies here and there. What will you save?
Lakini mimi the question I have is, how close is this relationship between this huyu mshamba guy and the lady? I amlipie kila kitu.
I know,
Guys,
You know?
na
see,
guys, guys.
alighostiwa for 4 hours usiku.
Hey.
My advice to all
amekuja hana hata kwake.
Lack of exposure.
men out there, don't simp.
Don't simp.
Don't simp.
Simpson akapitia.
Simp if it's worth it.
No, the guy was simping, honestly speaking.
Eh.
How can I send you, like, haoni red flags yeye mwenyewe hazioni.
Haoni red flags hata yeye.
Labda zilikuwa green kwa macho yake, msimfanyie hivyo.
Lakini huyo dem, na mimi nasemanga dem akisema ni kukuchorea, hey, my friend,
Walai.
Huyo ali Hey.
you cannot escape the matrix. You cannot.
We.
No.
Lakini pia huyo mwanaume alikuwa delusional.
Alikuwa delulu.
Hiyo yake ilikuwa delulu
Is this
Delulu.
'cause you're earning 11, you're paying 3500
delulu? For yourself?
And you're sending your chick 4K.
for yourself. Ulipia huyo msichana
5, 6.
6,000?
6000
Na maybe hata school fees hiyo mtoi.
na ununue mkate.
Na si wako.
Na si wako.
Na, wait, alikuwa anajua ako na mtoi?
Na alipe hii pesa ya Sakaja ya free lunch.
Of course anajua.
Eh, of course. Si alitumia 4500 aende na
Anajua. Waende waishi pamoja,
Akuja na mtoi wake.
mtoto, eh.
aende na mtoi.
Wakuja na mtu na atalipa pesa ya Sakaja ya free lunch. Ile
Eh, we, kwa
huyo mwanaume
Jamani.
kweli.
anakapitia.
Lakini yenyewe fear women. Hey.
Eh, hata
But pia huyu unajua,
Hata sisi we are women but
yes, we are women, but
can I say something? Can I say something? If you're a steward, you don't have time to explore and learn things because you work for so many hours. Okay, you get home when you're tired. The only thing you can do is sleep. The same routine every morning, every morning and night. So huyo chali kama angekuwa exposed vizuri, maybe anakimbia Gikomba, anachapa hustle, anakimbia sijui wapi, hivyo hivyo. Sidhani huyo dem angetake advantage of him.
Mbona na feel ni steward ya kanisa 'cause
Kuna steward kwa kanisa, by
Kuna stewards
na steward
the
kwa kanisa?
kanisa.
Liam.
Yeah, I'm sure.
si wanaitangwa hivyo kwa church
Kadho, Catholic.
What is a steward?
'cause si hawa maushers, si tutaita tu stewards of Christ 'cause mbona
Okay, that
like I feel like if you're working in a hotel or something, you will meet very different people, and once in a while you'll get tips, you might get to interact with someone akuelevate.
yeah.
Huyo mtu akuwa amechanuka tu mentally.
Pia hana exposure.
No, hoteli unalipwa 11 Gs. Nani anaweza kupea tip kwa hiyo hoteli? That means unalipwa so mbili daily.
Imagine
Fanyeni hiyo hesabu.
Okay, to assume ni fish and chips.
Walai.
Si ufanye hiyo hesabu uone. Ina depend ni wapi una work.
Fish and chips inakwanga na mawaiter.
Hata inanga.
Sonford.
Au wenye
Sonford.
Yeah.
Inakwanga na mawaiter.
au wenye ukuosha mkono, au wenye wanaku ukumbuki ile siku tulienda
Oh, wenye
Oh, kuna wale wa
usiku.
wanapanguzanga.
kupanguza.
Yeah.
Eh, okay.
Wanakutafutia sabuni.
Wapi huko? Niende.
Sonford. Kuna kwanga hizi mafast food.
But ni sad, by the way, ni sad. Pia huyo dem
Aki sad.
You know, so sad.
anafaa kupanga life yake. You cannot, you have a kid, what you're supposed to think is the future of your kid. For
Yeah.
Actually,
God's sake. You're supposed to be, kuwa tu chap chap. Fikiria, you do your hustles here and there. Acha kutegemea watu na acha kutumia watu.
And also, here hata don't drag that man into such shit, man. Just let him go. Mwache tu your dignity, your decency.
Yeah.
I know.
Kijana amejitolea, eh? Kijana shamba boy.
Paka hana savings.
Kijana hana savings.
I wish you guys would see the video. It's like a very
By the way, men,
Afu anamuita
slim mattress.
Nimeona hiyo video bana, jamaa hana mattress.
irresponsible.
Akuna aka very thin.
Na kikombe ana.
Hana mattress, hana kikombe.
Ati hana hata kikombe.
Yeah. Na mattress ni 4K.
mami, inakaa nyumba ya mabati.
Si inakaa ni nyumba ya mabati.
Ya mabati. Eh. By the way, lakini ladies, mbona inakwanga okay, kuna hii story nasikianga like unalipia dem fees, tuseme campus, and then wewe you probably not as educated, but unaamua tu acha nisomeshe huyu dem yangu, and then after amemaliza umepata job nini na kuacha.
Love yourself.
Ni nini ladies?
Love yourself first.
Ni nini ladies?
Ni nini ladies? Ni nini?
Hey.
Ah.
As message to all men, love yourself.
Love yourself.
If you're not educated, go seek for those papers.
Kai.
Manzi.
Okay? It doesn't, like, I will say this, for men, your reproduction age doesn't expire. Unaweza piga 40, 50 na upate dem na uoe. Okay?
Guy.
Yeah. Look for those papers, look for those connections as a man.
You need the money.
Stop wasting your money unnecessary.
Even the money.
Yes, even the money.
Yeah.
But one thing, men wakipata opportunities, they don't look back.
But yeah.
Ukipata like their date, tuseme a couple is dating, okay, and then the guy anapata opportunity majuu or something, they don't think twice, they'll go.
Yeah, they don't.
But then the ladies ndio wanakwanga hapo kucompromise ati no, I'll not leave him because imagine kila mtu just focus on your life, just focus on just gay.
It's not like, yeah. You know, yeah, true.
Kama unataka kuachwa, achwa.
The moment he gets that opportunity, he will go.
Forward ever, backward never.
He will go hivo, whatever, hivo tu venye amesema.
Ama wanasemangaje? Oh.
But anyway, on to other news. KCPE results zimetoka. We sijui kama you have anyone who has done KCPE.
Mi nilifanya KCPE which year? Kiatu sikumbuki.
Hey, huko usiturudishe nyuma.
Guys.
Kuna mzae nilisikia akisema, wangu hata hajafikisha bei ya petroli.
Mimi nilishtuka kusikia more than 1,000 students wamepata from si 400 from 32 to kitu kama hapo 99 marks.
400. 32.
Wongo.
Imagine.
General.
30.
General
32.
30.
32.
Hey, what the fuck?
Kwani walianguka aje? Walianguka?
Imagine hata ukifanya English passage peke yake, English na
Walianguka.
Ndio hiyo 30.
Kiswahili.
Sasa
30.
Itafika 30.
utapata aje 30 zote?
The whole thing?
I think hao wangepatiwa tu hizi tertiary courses,
What?
I know.
vocational college, waende tu wafanye mechanics, welding.
Sasa what? Imagine umepata 99 marks on 6 subjects, meaning
Kwanza 20, 20, 20.
99 divided by 6
Hata si 20.
hata si 20 ni
ni 17.
Hata ufikishi
mingi.
15.
11.
15.
15.
Tuseme.
But anyway, they say education is the key. Yes, it is the key to surgeons.
Ah, sasa man. Kwanza hizi mamemes zinanimaliza.
Yeah.
Kuna meme nimeona ati kuna huyu brother yangu amepata sijui one something.
But Twitter.
Tunangoja alale tuhame. Tuishi na failure.
Failure.
Amka uende kazi.
Aki.
Failure.
Failure.
But mimi I tend to understand those students. Like, you are living to your own potential. Wachana na hao wengine wanasukumangu, unapata 400 alafu unaingia Pangani.
Unakuwa mjinga.
Unapotelea Pangani.
Unakuwa zoos, I swear.
Unakuwa like, how can you get 430 marks in KCPE, then KCSE unauma D?
KCSE unakuja unapata.
Pata D.
D?
Unapatana na Wajackoyah High School.
I know.
Lakini high school is wild.
Hey.
So mimi hata I don't blame some of those.
That was wild.
Kuna very good students who perform well in primary.
Yeah.
Wakifika high school, unapata amepata hivyo D ama D minus, and you're like, what happened?
Yeah, wana fail. Yeah. And then the opposite still happens.
Yeah, and then the opposite still happens.
Una fail, but
Yeah. Huyo wa 99
Una
ukiingia high
unapata ndo
pass.
school unapata anapata
alipata hiyo B plus.
Amepata B plus ama hata A.
A ama sijui whatever.
You know, from my own experience, I was in a very uptight school, primary.
Which school? Oh.
It was a boarding school iko na huko tulikuwa tunakaziwa maisha.
Primary.
Mimi, my mother used to tell me, "Unaona nyinyi wenye mnakaziwa maisha mnapita KCPE, mtafika high school mpate kuna freestyle, mnaenda mnafanya vitu zingine, mna relax."
Mafunky manini manini
Unakuwa get lost.
Na nilirelax. Nilikuwa 375 nikapata C minus. Oh Lord.
Ah.
Oh.
I'm telling you guys, I feel it's the schedule mnapeangwa primary and ita determine how your high school life is going to be.
It's going to be, yeah.
Because high school at some point kuna shule hautasukumwa.
Of
Ukweli.
You'll have to study for yourself.
course. Self, yeah.
It's that. Hiyo ndio inakulanga most of the students. Unapata una fail.
Inakuanga tricky.
And it's not good. Mbona uambie mtoto wa primary amke 4?
Hii kwanza hii story naonanga like uko primary, like mtoi wa class 3 amepelekwa boarding.
Mi niko na trauma.
Mimi nilienda nikiwa 4.
Aki parents, parents, please.
Class 1. Hata hajui kujimaintain, kujiweka.
Aki bana si poa. Mimi niliingia boarding class 8.
Ulipelekwa boarding hata wewe? Oh, class 8. Ah.
Imagine me guys niliingia class 4.
Second term kwanza.
Oh, kumbe uko hapa tunaongelea hapa.
Ndio nyinyi tunaongelea.
No, psychological torture.
Imagine hiyo I swear.
'Cause utaingia and you're like, oh, kwanza kuna mwalimu alikuwa anatutishia. Anakuweka bare aki unalia ati umeacha towel nje na uko class aki uko 8 years aujui ni nini inaendelea.
Aki woi. Je, kuacha towel nje?
Ya kuchota
Imagine. But mimi I understood the situation, so I can't complain.
No, hiyo ni mateso, hiyo ni kutesa mtoto. Mbona upeleke mtoto boarding akiwa class 4?
Class 4.
Penye tuliona boarding school tukiwa form 1, hello. Hello.
Aki mimi we had a boy aliingia boarding akiwa form 1 and we're like, ajui kufua nguo and side eye.
I know, it happens. Haukuwa homesick?
Nani mimi? Mi si hata sikuwa natamaningi kwenda nyumbani.
Mbona? Ulikuwa shule gani?
Personal stories.
Ulikuwa shule gani high school?
Mi nilikuwa shule fulani ilikuwa inaitwa Kangwe High.
Kangwe.
Ilikuwa Nyahururu hizo sides. Lakini the reason nasema sikuwa natamaningi kwenda home, kazi. Hii! Punda.
Kazi is a must.
Punda.
Kazi is a must.
Unaingia shamba 6 unatoka 7 ama 5.
Aki woi.
Ah, zi. Mi nilikuwa nakaa shule.
At home.
Wacha nikae na principal shule.
Heri uamke
Akichoka
Heri nicheze hiyo tennis, hiyo
4 a.m.
atasema.
ground ikiwa peke yangu. Nachapa ball na serve side, nakimbia narudisha.
Hey, but sasa hiyo like when uliingia high school, ah no, high school, yeah, what, primary, yeah?
But ilikuwa life poa. Ilikuwa life poa.
Primary, yeah.
Class 4, like ilikuwa na what effect towards your relationship na mapero wako? Juu naona hakuna time ya kubond hapo. Like you in class 4 and then you don't even have time to bond with your parents, with your family.
Yeah.
Unafeel ulianza kuwa distant or it contributed to some
Kwanza I remember 'cause hiyo time tulikuwa tunakaa shule for almost 3 months. Like 3 months holiday ya 2 weeks.
Kuna visiting?
3 months holiday ya 2 weeks. Yeah, visiting. And then hakuna kuletewa snacks, hakuna kuletewa hizo vitu.
Oh, okay.
So the pain, the agony. But imagine me niliadjust 'cause I came to high school and came to understand why I had to go to boarding school. Like we were relocating a lot.
Why?
Okay.
Oh,
Yeah, so I had to go to
Oh.
okay, that makes sense.
boarding school because we can't settle.
Yeah, that makes sense.
We are moving, we are moving, we are moving. But just say brother yangu ako grade 6 na bado hajaingia boarding. So mimi naona tu
Huyo mpaka form
Soft life.
huyo mpaka form 1.
1.
Like na understand, naona it was not intentional.
Walai. Yeah.
It was just because of unavoidable reasons.
Circumstances.
Yeah, and
Circumstances.
Yeah, but there are
Okay.
circumstances.
some parents they hataki kujua.
Unaenda boarding.
Wako tu home.
Eh, mimi.
Si ati they are traveling or anything.
But I think hata ukiangalia kama juu homeschooling ndo the best
Wanaona tu, ah, acha sumbuana na mtu huyu.
Yeah,
because
I know.
homeschooling.
mtoi ana learn so much, ana bond, kuna kuwa hadi na there are things that you could never have talked with your parents, sex education, life coaching, vitu kama hizo.
Na Yeah, true.
Yeah.
Kama maybe mtoto ako na talent ya kuimba, unaweza mweka tu hapo na you buy the equipment and you train them.
Yeah, you'll know.
Yeah.
If it's cooking, you can show them how to cook and stuff. But I think tunaelekea hapo because of CBC.
But do
Yeah, we are going there.
This
you feel like hiyo homeschooling inakwanga na some impact yenye mtu huyu ana lack social intelligence, like interaction, they don't know how to interact in some
Yeah, pia interaction with other kids. Yeah.
So, me, what I believe, actually, ukienda boarding school at a young age, you learn to interact.
situations?
'Cause mimi niliingia grade 4, you'll have to survive.
You have to survive.
'Cause hakuna vile utakuwa unakaa hapo unaogopa.
Unakuwa ninja.
Lakini sisi tulikuwa wengi, tulikuwa 60. Tulikuwa tunateseka wengi.
60 ni wengi.
60, it was a lot for a one class.
Oh, it's one class.
Tulikuwa 60 class 4 students.
Oh.
Oh, okay. Yeah, that's a lot.
Yeah,
Nadhani the whole
Hey, hao ni wengi.
that's a lot.
Ni wengi?
Hao ni wengi 60.
Hey, 60 na ni primary.
60 ni aki tulikuwa wengi, tunateseka
Hao ni wengi.
Eh, kweli.
tu wengi, tunakutana tunalia. Tunakutana tunalia.
Mlikuwa boarding nyi wote?
Yeah, tulikuwa boarding.
Oh.
Like hakukuwa na ukifika grade 4 Unaingia boarding.
Lazima uingie Compulsory.
Oh no.
Ooh,
Alafu tunachapwa.
I hated such schools. Siku hizi by the CBC sidhani watoto wanachapwa.
Aki, it's nice.
By the way, tulikuwa tunapigwa.
Wanapewa punishments.
What the hell?
It's nice.
They are just given punishments.
Mlikuwa mnaekelewa kwanza maboys, nakumbuka alikuwa anavaa mashorts sijui kaa ngapi.
Mimi kwanza Mimi kaa kuna place nimelearn hivi
Na kuweka vitabu huko nyuma.
Na kuweka vitabu. Shit.
Kupigwa ati na walimu high school. Oh my God. In fact, si, nilikuwa girls school na tulikuwa tunapigwa huko nyuma.
Wait, high school?
Yes.
High school mnapigwa?
High school.
Mimi hata naongelea primary. High school.
High school.
Ai, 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 ai.
Unaenda staff room, unaambiwa ushikilie ball ya basketball hivi. Ulale chini.
Una bend over.
Yeah, unalala chini kama umeishikilia.
Oh no.
Hao walimu ni kama walikuwa horny.
Hata mi nawashukungu mpaka wa leo.
Kai.
Walikuwa tu wana inspect tu curves zenyu kama dem, eh.
Mbona ushikilie ball?
Tushikilie ball. Oh my goodness.
Tushikilie hivi, unaambia dem ashikilie.
Na uniform yenu ilikuwa aje?
Imekuwaje?
Uniform yetu ilikuwa pleated.
But inashika mwili.
Inashika hapa kwa matako kidogo.
Ah,
Hao walimu.
And then inakaa hivi.
walikuwa, wow, they had intention.
If you still do that, if you still do that,
We are coming to find you.
We
We
we are going
Yes.
will find you.
to find you.
Imagine tulikuwa
That is wrong.
Walikuwa na secret agenda.
tunapigwa. Si ndio?
Walai, what?
Mimi I remember there is this time tuli fail. Imagine kupata below 80%, below 90 science, unaambia umefail.
Aki science.
Aki guy, Mungu wa 90.
90 umefail.
So we were told tukutane kwa nguruwe jioni.
Kwa nguruwe.
Sasa sisi we had this place nguruwe zilikuwa zinalishwa. So tulikuwa tunaenda kuchapiwa huko.
Mlikuwa na nguruwe shuleni.
I know. So tumeenda tumengojea mwalimu tuone kama atakuja kutuchapa.
Interesting.
We are seated there. Tukaona ndio huyo. Tukakimbia, akasema nifike huko niwapate amko. So mimi nimevaa panti tatu na shorts mbili.
Shorts.
Wacha nikwambie hizo viboko ziliingia bado. Alafu the joto inakujanga na hiyo dressing.
Kuvaa sana.
Plus you also can't sit well after umechapwa hivyo.
Ai, ai.
You can't sit. Alafu umechapwa uko na joto.
Unasikia
Nyinyi sasa nyinyi, mimi mkiongelea kuchapwa, ni kuchapwa gani mumechapwa?
Ai, kuwekelea mkono.
If we stand from there.
Kwani nyinyi mlikuwa mnafanyiwa aje?
If we
Kwani hiyo ulikuwa shule gani
Kwani mlikuwa mnafanyiwa nini?
Director unaona amevaa boots,
wewe?
Kwani ilikuwa jeshi?
hajavaa boots juu ya nini? Hii high school ilikuwa ni training, ilikuwa ni training camp ya jeshi.
Ilikuwa jeshi.
Walai.
Ukishikwa na deputy principal ama principal, alikuwa anaitwa Gathegethi in French.
Gashegeshi.
Ni huyu jamaa anakugonga tu hivi one. Unasikia ni kama roho inadriliwa hivi na uchungu. Hivi. Na upigwi vita tu once, na pia physical. It used to happen in boys schools.
Ukweli? Yeah, boys, lakini mnakuanga tu vichwa mbaya, msikiangi.
Utapigwa taekwondo na mode, unashangaa rada ni gani.
Heri tu mpigwe.
Lakini mimi I feel like I was adjusted to that before I even got to high school because our head teacher was physical.
In primary?
Angekukanyanga.
Yeah, unakanyangiwa chini,
Ai.
Like hata tushaiweka kwa news, shule
chini.
Huh?
yetu watu wanachapwa. Aki ulikuwa unakanyangwa, aki uye kuna kadem kalikuwa na masikio kubwa, kalishikwa hivi.
Oh shit.
Kakainuliwa juu, anashukishwa, anainuliwa.
No, that's
Nyinyi ndio mnatoroka shule. Anainuliwa, anashukishwa.
mi naweza kuja huko kama mzazi.
By the way, wazazi wa hii generation yetu, we won't tolerate nonsense, itakuwa bad.
Itakuwa bad. Hey, itakuwa bad.
Unachapa mtoto wangu mbona?
Why?
Hey.
Hey.
Explain.
I will sue you.
I will sue you.
My lawyer will serve you.
I will sue you.
I know.
You need to comply to the submissions.
Takupea demand letter.
Yeah?
Oh, yeah. But it was
But
Anyway.
awesome.
times are changing and it's at least we've had such experiences tutaishi kukumbuka. Unajua kuna time utakuwa unaambia mtoto wako, we used to be caned in schools. Discipline was the most important thing.
Top notch.
Ukichelewa hata kama umebeba maji na ni 6
Kai, unakumbuka ile stunt ya sijui kama shule yenyu mlikuwa mnafanya movement by running.
Running.
by running.
MBR.
Ah, what the fuck? Uko tu kila mtu.
Paka morning preps.
I think
Hakuna mtu anatembea.
MBR.
high school inakuanga, naweza sema ni platform ya kukuprepare as a man ama as a woman.
Conditioning. Wow.
Usiende Kamiti.
Aki, 'cause
Sindio?
'Cause hiyo life ni the same. Kulala sijui 10, kuamka
yeah.
Kuamka 4, sijui 3.
sijui 4, kama ni lunch you are having githeri, yani
Ni conditioning ya life out
Githe, ah.
So you unainama tu
here.
yeah.
hapo 'cause you won't eat githeri.
Ukiingia kwa life hata hutaki hiyo mchezo. Ukipata job unachapa job venye unafaa kuchapa. That is one of the things, the biggest things I learned in high school.
Eh, githeri.
Ni hiyo tu kusurvive kwa life.
I know high school is affordable.
Kujua vitu unafaa kufanya na vitu hufai kufanya.
Yeah. But anyway, Liam, kutoka venye tumeongea nini nini, I honestly love your vibe.
I know.
Like, the way you talk, nini nini. Ushaikuwa like in a position yenye watu wanakujudge for that. The way you talk.
Oh, yeah.
Yeah.
Eh,
Yeah.
Yeah.
it happens.
High school was so judgy. Kwanza form 1 niliingia nikajiambia, "Liam, tunakujua unakuanga na mambo mingi.
Utulie.
Wanakujulia wapi?
Utulie. Sasa ni mimi najiongelesha.
Oh.
Najiambia tulia.
Self affirmations.
Self affirmations. Wacha ile wakati tuliingia drama club.
Eh, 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 eh.
It's manifested.
That is where it all starts.
It's manifested. And then I'm like, oh, nikakuwa celeb shule. So like I had to deal with people. Like say you can't bully me. You'll tell me something and I'll ignore you because I'm used to it. And then our teacher, a class teacher, used to tell, "Wachaneni na Liam. Achaneni na Liam."
Hiyo ni high school bado?
High school now.
High school. Like mimi watu tu wangeachana na mimi because I'm in my own world. Yeah.
When did you realize you were different?
From your class 4.
Class 4.
Ukweli?
Walai.
Ah.
Because class 4 ningekaa chini nianze kufanya vitu class before watu wafike and like na entertain watu tu before afike. So like it was just a spectacle at a young age. Yeah.
Oh, that's nice. I didn't think ingekuwa hivyo. Nidhani hata utasema kitu kama tuseme hiyo form 1 ukiingia high school. I've had a lot of stories where boys school wanapiganga, like they'd even beat you up for being like Yeah.
Feminine. Yeah. It's so inakuanga too bad.
Have you been in that situation?
Mimi, I don't think I was in.
Were you bullied? Come on.
Okay, you know me, I used to stay at my own lane. Yenye unge cross. Because I was also tough. Like ungekuja uniletee upuzi. Because if I managed to become a captain nikiwa form 3.
Oh, that's nice.
Ah, you were tough basi.
Yeah. Na okay, most of the people huko nje najua tu hamnipendi venye niliwafanyia, but I am sorry guys, I had to. But you just have to accept yourself. Like you have to come in terms with yourself and accept yourself in your own skin. Because if you don't, no one is going to give you that platform ya kuji accept.
Okay.
Yeah.
Okay, that's nice.
Nice.
That's the confidence for me.
I have a question I want to ask.
Wow.
Are you straight?
I'm not going to define it.
Damn, that's so direct.
It's so direct. But
Shit.
Calm down.
Yo, relax.
No, nimeuliza on behalf of my the comment, the
Hey, hey, bana.
Come on, calm down.
comment section.
Sip, sip, sharubati.
Sips.
Yeah.
Ooh, ooh, ooh.
Bigger shot.
Let's just say he's different.
The reason I've asked that question, based on how you talk, people might judge you.
Yeah.
And I would like you now to air it out. Okay, if it's the case, that's not the case.
But this is what I want people to understand. Actually, those in the audience, being feminine doesn't mean someone is gay or homosexual or hetero and everything.
Yeah.
That is your own personality. You are being feminine. It doesn't mean you're gay. Okay, we have people who are masculine, toughen up, like na unapata bado wako na hizo scandals za kukuwa homosexuals and everything.
Yeah, true.
And we find feminines with very good families and everything. So me, I don't really like people judging someone from their personality. Ati because you're feminine, you like working with girls and yeah.
Unakaa hivi,
It's not good to judge someone you're gay.
Talk like this.
Wait until they make a move and you don't like it, uongee, you judge
And then you judge them, yeah.
Yes.
from that angle.
Okay.
Because unaweza patana na mtu clubbing, anapenda kudance nini, anapenda kutwerk, but unaweza pata ako straight.
Yeah.
You never know. It's quite possible.
I'm actually, yeah, it's actually, hey, wacha tu ninyamaze.
True, yeah. Yeah.
I know, because in high school we had this teacher alikuwa anashika microphone hivi.
Unaangushiwa rungu.
A male teacher.
Yes, a male teacher. Leo nataka kuwazungumzia njia ya Kiswahili sanifu.
Na si Mswahili.
Na si Mswahili. Ametoka hapo tu Chuka. But mimi, I couldn't judge him because I know him. He's a good teacher, ako CU and everything. And he has a family. So, guys, unangoja mpaka uulize mtu. Kama agenda zenu haziendanishi, unawachana na yeye.
Yeah, Muriferan.
You mind your own business.
Run.
But then mimi, I don't find it suitable for you to come shoving your homosexuality to me.
Yes, run.
Who cares? We are in a very diverse world.
Yeah, true.
If you're gay, enda ukue gay side yako.
Homophobic.
If you're homophobic, enda ukue homophobic side yako.
If you're enda ukue homophobic side yako.
Like, mind your own business, stay at your own lane. Whether that it's even if inapaswa kukua. Yeah.
Na like your parents nini nini, they don't have a problem with
Oh, nice.
Mimi from my angle, I think they just accept my femininity.
Do they?
I can't, ujua tujaika tuongee, but my feminism.
But obviously wameona.
Yeah, but you know, my mother used to tell me, usitoboe masikio, Utaambiwa you're gay.
Notice of it.
Usifanye hivi, utakuwa mistaken. And I understand from her own view, she's an African mother. And for me, okay, mimi nikitoboa masikio itakuwa easily, like I'll be easily mistaken because I am feminine and everything. And that's why I keep a clean cut and sijatoboa and everything, because I know when I go out there, I might be mistaken.
Yeah, true.
So like, if you're feminine out there and you're not gay, you're not homosexual and everything, just try to show us that you're, jaribu tu kidogo, the little you can, tusione you're homosexual or anything, because people just mistake people for no reason. Yeah.
That's nice. You have a dad?
Yeah, I have a dad.
Na pia yeye ako tu sawa.
Pia.
Because I hear African dad.
Ako tu.
How is your relationship with your dad?
Yeah.
We're not that close, but we talk.
How is like We talk, yeah?
Yeah, we talk.
Okay.
I like the fact that you have a very high self-esteem. Eh?
Yeah.
That is really good.
And you don't Yeah, that is very good.
Yes.
And you don't give a damn about what people will say.
A damn,
That is really good.
Mtu hata kujudge after mmeinteract na yeye.
Yeah, exactly.
I know.
Because I think what most people do is they judge a lot. Because you don't know, you don't know why I'm talking like that.
Kwanza sahi, oh.
You don't know why I'm walking like that. And then unaanza kujijazia until you know someone, ongea vitu zake.
Deeply.
But if you don't, shut up.
Your own business.
Shut up and mind your business.
Yes.
Liam amesema you mind your business.
Mind your own business. Kwanza kuna siku niko hapo Nyayo kwa footbridge. Bogi akasema lazima tuende tuck shop tuone kama huyu ni kijana ama msichana.
Ah, yeah.
Akasema tufuateni. Mimi nilikuwa hapo tunasoma chat za drama, unajua venye kuna drama. Lazima ni claim.
Ukweli Walikufuata?
Walifuata, and then I'm like, hata si actually I didn't hear anything. It's my friends.
Aki watu.
Walikuwa like, Yeah, walikuwa like, okay, walikuwa natufuata, and then my friends like the way that I'm esteemed.
Your friends?
Like siwezi geuka nyuma and I'm like, wewe nini shida yako? What's your problem?
Walikuwa tu unaenda tu, you're minding your own business.
Yeah, I just mind my own business. Guys, mind your own business. Wacha tu mtu akue yeye. Yeah, people are very different out here. The world is diverse. Ile siku utatoka Kenya, utashtuka. Utashtuka.
Are you dating?
I'm single.
Single.
Yes.
Oh, single and searching?
Single.
Who's a Sarah?
Uza sera.
Oh, Oh, you're being searched.
Uza
Peana handles.
Oh, he's being searched probably.
Sip some water.
Sip some water. Sip water.
You sure it's water?
Well.
Well, but anyway, I feel like as in generation yetu tunafaa kuwa more open, like you just do you, but do you in your own lane.
Yeah.
You know? Do you in your own lane.
Don't judge people, guys.
Don't judge people by how they talk, by how they dress, by how they walk, all that shit. Nini, nini. Just do you. Kama you're homophobic, you're whatever.
And sawa, we homophobic kwa lane yako.
Kwa hiyo lane yako, uko kando.
No one cares.
No one cares, by the way. But do you guys feel like the LGBTQ notion or bill should be passed in Kenya?
Was it even passed?
It wasn't.
It wasn't.
It wasn't?
Like, should it be? Do you all feel like it should be passed?
Unajua kwa nini haikupitisha hiyo kitu bwana? Unaweza zaa Kevin alafu akifika 18 akwambie ni Wanjiru. Okay, anyway, why am I saying that?
Lakini mimi
I think for the sake of, we are an African nation, and that is the notion I want to put out there. We have our own ethics, okay? We have our own beliefs. And also partnering now the African ethics and Christianity, I don't think, unless it happened maybe 2050, 20, I don't know, that is something. For now, that bill inaweza kuwa so hard.
Okay.
Look at like a country in Uganda, if you portray yourself as gay, you're in prison.
Hey, Uganda is mad.
You get imprisoned.
Yeah, life in prison.
Life imprisonment.
Yeah.
Damn.
Okay, so say they try to, what is the purpose of these prisons? They try to mold you, maybe to become a better person or for you to change. But I think in Kenya, I will say that as an African man, changing of some values ni hard. That's why it can never be. It can never be passed.
Actually, the first president kukataa it was Uhuru.
Was
Yes, ilikuwa Uhuru. Ilikuwa Uhuru Kenyatta.
Mimi where my issue comes in, si mambo na bill kupasiwa and everything. It's the way people just exaggerate things.
Yes.
'Cause why? Okay, it's a system that has been there.
We don't have anything against you when you be yourself. Hata ukae kwa closet uko kwenye uko, ugeuke ukue panya, ukule nguo, we don't have an issue with you. The issue is the moment they will give that bill a right to pass, like it will be so extreme, because mbona ukuje uniambie I am they, I am we, we are We, na tunaona you are okay.
They, them, theirs.
I feel it's all about inakuanga mental. Inakuanga mental at some point, but I feel they don't give them that pedestal to rise, because actually I've been watching various documentaries from uko majuu, and there is this news anchor mwenye anauliza, "Okay, I am gay, you are straight, tunatoana wapi?" Hakuna. Like, you mind your own business, I mind my own business. That is how it should be. Lakini sasa unapata mtu ako gay anakuja kutuambia, like anakuja kutupea reasons. Like it's like they are just attention seeking. Me, I find it's a means of attention seeking. Like they haven't had enough attention, wanakuja kufind another way of seeking attention, because mbona ukuje utuambie I'm binary na ukienda hapo nje urepio utapata mtoto?
Yeah, so they wanna seek validation and
Eh, kweli.
I don't want to sound offensive, but
Oh, no, but facts.
It's facts.
Facts.
Facts. Facts matter.
Ni facts.
Yeah.
Because mimi actually naona the way people just portray themselves ndio inafanya hata unapata people just perceive it as a negative thing in the society. Because, okay, people talk about love, love, yeah, but it's not about love nowadays. It's about RuPaul, it's about drug and everything. And you come shoving it to my face. Okay, I might be okay with you being gay, but you don't have to shove it to my face.
To my face, yeah.
And that's the main issue. If you are gay, just keep it to yourself. Usiende ukishovia watu. It's extreme.
Ni kama mi nikuwe straight niende nikiambia watu I'm
I'm straight.
But then I'm straight.
straight, I'm straight, guys, I'm
Yeah,
Yeah.
straight.
true.
Like, really?
Si
Si
Stick to your, si necessary,
necessary.
necessary.
una overdo. Okay, hatutaki kusema kwa ubaya. We are not like judging or whatever.
We are not attacking anyone.
We are not attacking whatsoever.
That is the case. But that is the case. We are speaking facts.
We are speaking facts.
As African,
Men and women.
women and men.
I know.
But let me ask you guys something.
Yeah.
Like, let's say mpata mtoi and they come to you, wana feel probably it's a guy, it's a boy, anasema he's gay or he's, mnaweza support ama the vice versa? Mnaweza support?
Wangu siwezi support.
African men.
I'm strictly saying that.
Hey.
So utafanya nini?
If my son comes to me and no, I will not even.
Utamchapa? Utadu?
If he comes to me and tells me he's gay, okay, or he has no feelings for women, he only attract men.
Dad.
If I have money, namlipia surgery.
Afanye nini?
Awekwe ile kitu.
Ai.
Sitasema. I will just support him, but it is not right.
Ai. Uta support.
Eh.
Nasema tu.
Tumesema uta support.
Si ndio hiyo nasema mimi nitamwambia nitakulipia. Kama unataka, if you're sure, if you are 100%,
Itakuwa shingo upande.
What?
if you talk to your conscience and your soul, okay, you look at your mirror and you see yourself as okay, below 18 years.
Wait, I think na sahii tunaongelea below 18 years. Eh.
Below 18 years, hata kama una ID unafaa kuwa wapi?
Hmm?
Unafaa kuwa kwa mama yako ama kwa baba yako.
Eh, kwa mzazi.
Sasa bado wata realize ukiwa unajua high school there's a lot of exposure, by the way.
Yeah.
But the high school unaendanga your kid raise in a particular way, unaona yani they are not exposed to what, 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 but then they go and interact with kids who are overexposed to shit.
What do you do about that?
Akikuja home unashangaa eh.
Akikuja home amechange, what do you do?
You try as much as you can and change that. Arudi tu venye umemlea.
Na bado atarudi shule.
There are transfers. No, you can do another transfer. If itafika point yenye unamfanya transfer and you know the behavior is repeated, that is where you cannot do anything. That is where you say it his life, maisha yake ni maisha yake.
Na support
There is nothing you can do about it. Because unajua it is said huwezi lea, huwezi zaa mtoto mtupe, okay? But inafikanga point zingine, for the sake of your mental health as a parent and for the sake of your own peace, you just let things be.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? But before ifike hiyo point, as a parent, try as much as you can at least to save that child.
kumchange.
Yeah.
Eh.
Yeah, actually even if inapaswa kukua, 'cause mimi in my view, I don't come into terms with accepting your child as, because you need like unataka familia yako igrow.
Ikue.
You need a generation.
You need a generation too.
You need a generation.
So like as a parent, as much as uta come into terms, you'll be conflicted. You'll feel that pain of losing an entire generation, because mamangu anasemanga hiyo generation imepotea. If I come out as gay and I have to withdraw everything I have, that's a whole, like I'm hurting myself. Like there is something I should have passed. Unaweza pata I'll create the next president, but it's not going to work because of me. And I feel it's a tool of attacking generations. Yeah. Because as much as you try as much as you can to change your child, like kumtengeneza tu akue perfectly, but ujue kunapo unaweza fika ikatae kuingia.
Yeah, inaweza kataa ukweli.
Ikatae.
Ikatae kabisa.
Alafu it's the way, mimi I feel like this issue, by the way, inapaswa kudeal na watu wanaelewa ni nini tunaongelelea, because if you just come and hapana, unakasirika, una left, it's not going to work. You need to sit down and understand everything. Ndio hata wewe ukuja kutuambia you are gay, have you gone through the analysis and everything?
Uka
Ukwe sure.
Ukwe sure, like
True. Oh yeah, it takes a lot.
Yeah, it takes a lot to say those words, by the way. Ndio mimi hakuna venye naweza kulea from kindergarten to primary school, uingie high school, kuja kuniambia you're gay.
You're gay.
Umeingia high school. I don't sound homophobic or anything. Umeingia high school, umeenda ukapatana na watu huko wakakudanganya bla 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 1 2 3, ukakuja kutuambia you're gay. No, you need to find yourself deeply. Niambie nikupe pesa uende retreat, ukae kwa msitu, Ujifikirie, 'cause it's not okay, 'cause we find married men na wako na scandals kama hizo.
Ujifikirie.
I know, like your man is just there because probably he's not come out of the closet.
Na kuna scandals kama hizo.
So he's out there anakuliwa tu na other guys.
I know.
And then anakuja kuficha na the fact ame sim tu.
Amefunguliwa boots. Hey.
Sim tu jamani.
Ai, lakini hiyo nayo si kufanyia mtoto wenyewe vizuri. That's very wrong.
Na imagine muna date alafu anyway.
I know it's very wrong.
Inaweza kuwa so bad. Mi kitu siwezi, like, okay, yes, I'll try to change blah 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 blah. But ikikataa kuingiana, where I draw the line is probably if they want to do the transgender surgery.
Oh.
And if they're below 18, 'cause mi naona bado haujamature vizuri.
Eh, hujamature vizuri.
Yeah, you're not in the right age to make decisions.
Yeah.
You don't know what you're doing.
Haujamature. Like I was watching, ka sijui mnajua Good Doctor, the series. There was this case of this kaboy or kagirl, oh my God, alikuwa boy, but anataka kuwa dame. So he was taking
Oh, yeah.
Jesus.
Those hormonal pills.
He was The puberty blockers.
Yeah.
Ndo asipate the hairs, nini, nini, whatever, whatever.
Oh, oh.
So something came up and ikabidi achague either atolewe the whole male reproductive system ama akubali that later on hizo vitu zitaanza kukama mandevu, manini, manini.
Kukam, mandevu,
So like alikuwa hapo anasema yeye atolewe. She, he,
Yes.
he was 14 years. They were 14 years, 14 years old.
Oh. That's very young.
They were.
And then the parents are there saying, sawa, do the surgery, do what she wants or he wants. Like really, now the grandmother ndio alikuwa hapo anasema, no, I'll sue you, this one, this is still a child. Like anaweza taka kukua, this shosho yake hajakubali bado, anamuita grandson yake bado. This is still a child, anaweza taka later on kupata watoto.
He's my grandson.
Ati there's no way you're going to mutilate my grandson, sijui nini.
Grandson.
But the parents are there supporting you, just do whatever he, she
She wants.
They want.
Kuna this TikToker, I don't want to mention their names, but she was a lady.
Hey.
And then I think she was heartbroken or something. Now she started now injecting herself you know, those testosterone.
With testosterone. I mean, it's
Yeah, it's testosterone.
Yeah, this kachile, bwana amemea damsepo fulani.
Now like a
Yeah, I actually saw it. Niliona kitu kama hiyo.
For me, yangu, for me, my take on that, I just nilimhurumia tu.
I was like, Mbona?
Mi niliona tu ni sad.
Looks lost. She looks lost.
She looks lost when you look even at her Health ina deteriorate tu. Yani yeah,
Anavaje kama
Boy.
anavaa ka boy.
And she's skinny.
Actually hadi her voice changed.
Nako skinny.
Ako very skinny.
Like health yake ina deteriorate, sijui nini.
I think namjua.
Ako na
Mi naonanga
Akiingia live, anaingianga live aki
tundevu.
Akirant.
si hata kurant, aki take those medications.
Ako na locks. Ako na locks.
Actually live yake anakuanga akiencourage wasee, you can be wherever you want if you
Oh, basi.
aki guys,
know.
But the
ukiheartbreak hiyo si tu heal.
I know.
kwani tena
Mbona uheartbreak hiyo tuambie, I decided to shift.
To Sasa how if you try the other side pia hao ni heartbreakers.
I try the other side. Please.
Yeah.
Please.
Ukishift tena urudi side ingine pia hao ni heartbreakers.
She was so pretty before she changed. Alikuwa so pretty.
Wow, damn.
Sahi ukimwona, hey.
Hebu after hii episode
Ako hadi na
Lakini
utuonyeshe.
mustache, nitakuonyesha.
mimi from sijui ni wapi nilikuwa nasoma, nilikuwa naona when you do the surgery you never heal.
You never heal.
You'll never heal 'cause umekatwa.
Okay.
From the normal anatomy ya binadamu, you're expected to heal, it close up. Si umetobolewa and everything. It's supposed to close up, it heal. Now, so that you can get your sexual desires and everything, you will have to open up again. Ndio you have. So it's like an injury. You're inflicting yourself with pain instead of
Mungu Baba.
For a long time, a long term pain.
accepting. Actually, Mimi, what I come to think, being gay and being transgender, actually see transgender, how do they come to tell themselves that, when you're gay, you're a man.
Yes, you are a man.
You're still a man.
Yes.
Yeah.
You're still a man. You have to accept that. But sasa hii yenye unakuja kutuambia, no, I'm a woman. But in a man's body, you want to shift.
Body, okay.
No, that's mental.
Yeah, tukienda uraino unasimama kama mimi. Unasema we ni dem.
Hey.
That's
Kai.
Mental walai.
mental.
That is mental.
Tuliongelea hiyo story ya ni mention ama itakuwa oh.
No, I mentioned, wacha tuongee kila kitu. That is why we call spill it.
Johnny Hairdresser
We spill everything.
Yeah. We spill everything.
alikuja tukiwa Alchemist. She, he, they, them.
Yeah.
Tuliingia hivi washroom ya ladies, tunamwona hapo. Tushangaa huyu nani anakaa hivi vizuri, akapenduka hivi. So we were like, okay, so anaenda aje lu?
Jamani. Sasa anasimama tu anafanya the usual ama?
Hiyo kitu unajua hufungwa.
Guy.
God damn it.
Hiyo kitu inafungwa bwana, jamaa amenunua kaleso anafunga.
Bidhi haionekanangi, wana do?
Anafunga na anakuvalia dress.
What do they do?
They have like, I don't know if they have some special type of pants or underwear.
Yeah, they have special. Nimeshaingia live ya mtu usiku.
Hey,
Mtu ako Germany.
Hey, jamani.
jamani, ulikuwa unafanya live ya mtu kaa huyo aje?
No, ni dem ako Germany, anasema huko hakuna wanaume. Okay? But akienda washroom, bwana kitu inafunguliwa. Bwana kitu inafunguliwa inabwagwa hapo.
Shit.
They just tie it. Venye you cannot know.
How?
Huyo jamaa ikuja akushike tu hivi hivi tu mna dance. Hey, isimame. Morife run.
Guy.
That is what they do. They have special pants, okay?
Okay.
If you're going to the washroom, most practically, hataenda washroom za machali ukiwa umevaa mini skirt.
Obvious.
Of course.
Unaona? So ataenda wapi kwa washroom za madem?
Ukweli zena na miniskirt.
Okay? So anaweza ingia kwa washroom, kuna zenye za kukalia, atakalia afungue na afu. But kama hajafunga vizuri,
Lakini I feel
utaona zigo.
Niliona video fulani ya, I don't know if probably you've seen that video.
like
Gani hiyo?
The two ladies, or one is a guy lady, whatever.
One is a guy lady.
Sasa guy lady.
What are you saying?
So like wana dance up and then they inasimama.
Yeah, inasimama. Hey.
Na amevaa, but and ukiona huo dem, she's so pretty.
Wako hadi na thighs. Mi sijui kwenye wanazitoa.
Wanafanya, I know.
guy.
Na hiyo story ya kina Zek ya kuteka madem club, chunga sana. Zek, wherever you are, Zek.
Zek. Zek.
Zek na Tasisio.
Na Tasisio.
Tungu hizi.
Watu wa tungu hizi.
Mchunge, mchunge sana msipewe tungu hizi. Mkisema unaweza toa.
Naenda unashtuka.
Munafaa kuwa very careful. By the way, very, very careful. Before you let anyone into your own space, do your own investigations.
So utafanya investigation aje umelewa usiku kwa club?
Know about. Never let alcohol control you.
Aje.
Okay? To all walevis out there, never let alcohol control you. Otherwise, wacha nisi mention mtu.
Hapo napo naona tuachie mambo ya club ishie club.
Yeah.
Ishe tu club.
'Cause
Ishie tu club 'cause mambo ya club ni so complicated.
Kuna huyu TikToker anashindanga akitafuta nini kutrend huku.
Nani?
Nani?
Mshaisikia story yake?
Nani?
Nani?
Alikunywa pombe. Kijana
Nani?
Nani?
akapelekwa Mombasa.
Nani?
Nani?
Akafunguliwa boot.
Nani?
Hey!
Jamaa akilala akiota tu ameinua tu miguu juu.
Ai.
Wacha usicheze na watu huko nje.
Shit. Wow.
And these things happen a lot in Mombasa.
Yeah, eh.
Halo, watu wangu wa Bamburi Shanzu oye.
Oye.
Usiwahi teka dem club. Mtu yote anakaa dem, we angalie vizuri kama amevaa wig, angalia kama ameshuka hizi lines.
Wow.
Kama amevaa bra, guza hivi, guza guza hivi kwanza.
Ameamua ku cross dress.
Anaweza kuwa amefanya nini?
Aya, utajua sponge.
Ama
No, utajua sponge, utakujua nini?
Anaweza kuwa amefanya surgery.
Eh, anaweza kuwa amefanya surgery, zinakaa fiti, eh.
Surgery ya boobs. Na hizo zinakuanga so real.
Ah, then touch touch huku down.
Ah, where?
By the way, we had a player ya cross dressing. You remember? Gynodramorphic.
When?
Aukumbuki? Ah, si ati haitukuiperform. Bado haijareleasiwa.
Ukweli?
Yeah, the one I was to perform, the one man play.
Kuna Kuna ile play mlifanya last year.
Eh, androgyny.
Hiyo, kuna hiyo, and then we also had another one, but bado haijareleasiwa.
No, actually hii yenye mlifanya na Waso, I think you were also part of that play.
Androgyny.
Yeah, no, ile yenye
Oh,
Alikuwa anaitwa aje?
Kibe mwenye alikuwa half
Alkibe alikuwa half man, half
Ni hiyo, oh, ni hiyo androgyny ilikuwa inaitwa
Iko Little Girls Worth. Ilikuwa gani? Ilikuwa inaitwa aje?
Na hiyo play ilikuwa poa.
Last year.
Actually, unaona venye umesema about knowing yourself and having your own self esteem, communicating with your conscience 100%.
Ilikuwa poa sana, ndo tuliifanya.
Yes, I am a man and I'm feeling like I'm a woman. What is wrong with me? Okay, ilikuwa ina portray that picture.
Okay. Tuliifanya kama nini?
Ilikuwa inaitwa aje?
Si ni ile yenye ulikuwa unatuelezea ilienda nini?
Ilikuwa Ilikuwa inaitwa
Ilikuwa last year around April.
Yes.
KNDF.
Sikumbuki, but that play Shout out to director
Hata mimi nimesahau.
But still,
Waswa.
Derrick Waswa.
guys, just uji accept venye uko.
Waswa.
Don't deny. Okay, it's not a bad thing, but ukiona you're not sure, try to find out, try to be sure first.
It's not a bad thing.
We're not judging or whatever. And also, if you're not in that other side, you also stick to your lane, man. Don't judge people. Don't judge people. Just do you.
Mind your business.
Mind your business, you know.
Mind your business.
Mind your business. Hiyo wimbo inakuanga ya nani? Yes, that one.
Gani?
Darasa.
Yeah, mind your business.
Mind your business.
Yeah,
That is what I will also say. Mind your own business.
Yeah.
Be your own DCI. Investigate about things before you talk. If you don't know anything or if you imagine your own things, just shut up.
Tulia.
Okay? Tulia, tulia. And most importantly, majamaa, usiache pombe ikucontrol.
But
Control pombe.
Niliona kai shit. Nimeshamwaga.
Aya.
Amecontrol hiyo design. Ancestor ameitisha.
Literally.
Amecontrol.
Ancestor ameitisha.
Like niliona ati Kenya will lose out on sijui how many billion if they don't pass the LGBTQ bill.
That bill.
Ah, na venye we have corrupt leaders. Hao wanaweza amua tu wapass tu.
Haki itakuliwa, imagine.
Si ndio?
Wataipass alafu wanaikule.
Juu mbona kwa Cairo tunatembeanga na matope na vumbi.
No, hiyo mtaa yenyu Hiyo mtaa yenyu WHO ama ni MP wa kwenyu, si mlichorewa hizo mabarabara?
Wacha kwa Cairo, umeona mahali mimi naishi. We wacha, wewe unaona Kihunguro ve kuna ka apartments watu wanalipa 27,000 lakini barabara
But entrance ya Kihunguro.
Kama unaishi kwa shamba.
Matope.
Hey. But anyway, that's a story for another day.
For another day.
Corrupt leaders.
We will have to we are coming back to you.
We need a whole day.
Hold, chill, pause.
Yeah.
A whole week, a whole day.
Hey.
Goes down.
Dynasty baya.
Hey, but anyway,
Tuangalie hivi.
Anyway.
guys, mtuachie comments zenyu pale chini, mtuambie if you support all this that we've been talking about, your opinions, your comments, and yeah.
Yeah.
And till next time, kila mtu ajiintroduce tena mara ya mwisho, our guests.
Bye, guys.
Na kwenye wanaweza kupata.
I am Liam Kimathi. Mimi mtanipata Instagram,
Liam Kimathi ama?
Liam Kimathi.
Oh.
Kimathi ni babu yako?
Kwa nini unaifikiria?
Kimathi ni mimi.
Nauliza, Kimathi ni freedom fighter?
Dedan
Kimathi the freedom fighter.
Kimathi, eh?
TikTok, you can find me at Liam Kimathi, or I also post my content na Melissa Camila.
What content do you do?
Hakuna, kuongea tu. Mimi nikiongea imetosha. It's enough.
That's it. Okay.
Ah, okay.
Okay.
Hapo kwingine mtanipata theater nikiperform ushtuke.
Nice. Oh, but then he's really good.
Ish, an actor.
Yeah, he's a good actor.
Yeah, and kama kawaida, Soni Gicheru. Unaweza nipata Instagram, TikTok, YouTube, wherever, everywhere.
Hi.
Jamani.
Okay, fine. My name is Marlene, guys.
Salamu tena.
Instagram, Artieno. TikTok, Marlene Artie. Wapi tena?
YouTube. Ah.
Twitter.
YouTube, Spill It O'Clock.
Yeah, of course. Don't forget to subscribe.
X, Malin Arti. Kama si Malin Arti ni Atieno. Yeah, guys. Thank you.
Ati, Ati.
Follow me on Instagram.
Instagram MK Motors, TikTok. No, Instagram MK Moments, TikTok MK Motors Limited, Facebook Mike Mwangi. Adios.
Adios, guys.
Bye-bye.
Bye.